Tunafurahi kwamba kazi ya ujenzi wa mji wa serikali katika eneo hili la Mtumba inakwenda vizuri. Kazi ya ujenzi wa majengo ya serikali katika mji wa serikali Mtumba imefikia wastani wa asilimia 89.4, lakini sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo jengo letu limefikia asilimia 95. Tumebakiza asilimia chache, na wakati wowote kuanzia sasa ikiwezekana mwisho wa mwezi huu wa pili tutaanza kutumia jengo letu la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini kwa ujumla kwa majengo yote 36 ambayo serikali inayajenga katika mji huu wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ujenzi umefikia asilimia 89.4. Ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya kuhakikisha mradi huu unakamilika. Mradi utagharimu shilingi bilioni 738 mpaka kukamilika. Mpaka hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 457 zimetumika kujenga majengo haya 36 ambayo yanaendelea katika mji huu wa serikali, na maelekezo ya serikali ni kwamba mpaka mwezi wa tatu majengo yaanze kutumika. Lakini kwenye mji huu wa serikali pamoja na kujenga majengo 36 ambayo ndio nasema ujenzi wake umefikia asilimia 89.4, pia kuna kazi kubwa ya kujenga barabara za mji wa serikali Mtumba. Hapa zinajengwa barabara za kilomita 51.2 na kazi ya barabara ni karibu imekamilika. Sasa hivi tunakwenda kwenye awamu ya pili ya kuongeza barabara kwenye maeneo mengine. Lakini pamoja na hayo yote kutakuwa na kazi ya kuongeza miundombinu mingine. Hapa itajengwa hospitali, yatajengwa maeneo ya malls, tunajenga viwanja vya michezo, sehemu za utamaduni na maeneo mengine mengi. Sasa hayo sasa hivi tunakamilisha usanifu na kazi nyingine za kupanga ili awamu nyingine inapokuja tuanze kujenga maeneo hayo. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumejipanga kutumia mpaka mwisho wa mwezi huu wa pili kwa sababu kazi imefikia asilimia 95. Bahati nzuri tumeanza kuleta samani kwa ajili ya kutumika kwenye jengo, na kwa ujumla nimetoka kukagua eneo lote la mradi, jengo, ofisi zote, kwa kweli sehemu kubwa zimekamilika. Naomba kurudia kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa sababu wakati mwingine kwenye kazi za serikali tunaweza tukasahau kujenga mazingira mazuri ya watumishi kufanya kazi. Sasa ofisi ndio mahali ambapo mtumishi anatumia muda mwingi wa maisha yake kuliko hata nyumbani kwake. Na Mheshimiwa Rais ameliona hilo, ameweka nguvu nyingi. Haya majengo ni mradi mkubwa, kutumia bilioni 738 sio kitu kidogo. Ingeweza kutumika hiyo fedha pengine kujenga majengo hata kwa miaka 10, lakini Mheshimiwa Rais ameagiza yaishe, watumishi wafanye kazi sehemu nzuri. Na sasa watumishi wa wizara sisi ndio tunadaiwa na Mheshimiwa Rais, lakini sisi hatumdai kwa sababu ameshatujengea mazingira. Kilichobaki ni kwa sisi kufanya kazi. Tumejengewa majengo mazuri yenye ubora wa hali ya juu. Na mimi kwa jengo letu hili la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kwa dhati nimshukuru mkandarasi, shirika letu la nyumba NHC, wametujengea jengo bora sana. Na mimi niwakaribishe tutakapozindua jengo letu, naomba na wengine mje mjifunze. Maneno yalikuwa mengi, lakini subira yavuta heri. Sisi tuna jengo bora. Ukiangalia ile lift inayotumika hapa bora sana, floor, kila kitu bora sana. Nawashukuru sana National Housing, tunawashukuru sana TBA, ndio alikuwa mshauri elekezi wa mradi wetu. Wamesimamia vizuri mradi wetu. Sasa tunaukamilisha mradi ukiwa na ubora. Maanake moja ya sifa ya majengo ya serikali ni jengo kuwa imara na linalotumika muda mrefu. Sisi tuna uhakika kwa jengo letu hili la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, hili litakwenda na kauli mbiu ya aliitumia babu hadi mjukuu analitumia. Hili hapa. Hili litatumika miaka mingi sana. Kwa hivyo leo nina furaha sana.